الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walillahi alhamdu, ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na darasa yetu tafsiri ya Qur'ani, Suratu Ali Imran. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman tanzilu alayhim as-sakina wa tahuffuhum al-malaikatu taghshahum rahma wa yadhkuruhum Allahu fi man indahu. Amin, amin, amin. Leo tunaondokea aya nambari 10. Biidhnillahi tabaraka wa taala, malengo ni kufika aya nambari 15. Hapo tunaweka malengo kufikia hapo inshallah. Katika aya nambari 10, Allah Jalla wa Ala anatuonesha na kutufahamisha. Mara nyingi wale ambao tumewasoma katika darasa iliyopita, ambao nyoyo zao zina upotofu, zina kupinda, basi mara nyingi ulimwengu huu kinachowafanya wahadaike ni mali, hakuna vinginevyo, ni mali, rasilimali watu, ndio misingi mikuu inayomfanya yeye kujiona kwamba amefika na jeuri kuwa kubwa sana. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema mwanadamu iwapo atategemea hivyo na mfano wake, hakika havitomsaidia chochote, bali ndo kwanza atakuwa akizididimia na kuangamia katika ulimwengu huu, lakini akhera atakuwa ni mwenye kuangamia zaidi. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru. Hapa haitaji rangi ya mtu wala vazi la mtu wala haiba ya mtu, inataja sifa ya mtu katika itikadi yake na katika matendo yake. Wenye mioyo ya kumkataa Mola, wana masikio wanasikia, wana macho wanaona, lakini mioyo yao inamkataa Allah tabaraka wa taala, na uthibitisho unakuja kwenye matendo yao. Hawa waliokufuru, lan tughniya anhum amwaluhum, lan, kamwe. Katumia Allah ni harufu ya lan kwa sababu hivi ndivyo walivyo wanadamu wanavyoamini hivyo, kwa kughurika kwao na nafsi na dunia, wanaamini kwamba mali ndio kila kitu. Anajidai, anajigamba, anajiona kwa sababu ana mali. Innal insana la yatgha ra'ahu istaghna, akiona yeye ametosheka hahitaji, basi huwa anajeuri sana.
Kwa hiyo Allah anasema lan tughniya anhum amwaluhum, hakika ukweli ulivyo, never and ever, hazitowasaidia wao mali zao. Na mbali na mali, ukishakuwa na mali manake utakuwa na wingi wa watu, lakini pia hawatokusaidia hata hao watu uliokuwa nao. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, mali yao wala watoto wao waliokuwa nao, idadi kubwa ya watu waliokuwa nao, hivi vyote havitoweza kuwasaidia wao kwa chochote kwa Allah tabaraka wa taala. Hamna msaada wote. Kinachomata ni imani yako wewe, kinachomata ni usahihi wa matendo yako unayofanya kwa kutaka radhi za Mola wako. Lakini kujiacha alafu ukategemea mali yako, ukategemea hadhi yako, ukategemea wingi wa watu uliokuwa nao, hivi havina msaada mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, hakika wao haitowafaa mali yao wala kuwafaa watoto wao na chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ulaika, hao waqudu nari, hao ni kuni za moto wa Jahannam. Ulaika waqudu nari, hao ni kuni za moto wa Jahannam. Wao ndio kichocheo, wao ndio kisababishi kikubwa cha moto kuwaka, chanzo ni wao. Ulaika hum waqudu nar. Neno waqud katika lugha ya Kiarabu, neno likija katika wazni wa fa'ul inaonyesha masdari, ni asili ya kile kitendo. Kama tahura, anaposema tuhur na akasema tahur, ni vitu viwili ambavyo vina kazi tofauti. Anapozungumza tuhur ni kule kujisafisha, ni kule kuwa safi. Lakini anapozungumza tahur ni yale maji ambayo wewe unayatumia ili uwe safi. Kwa hiyo tuhur na tahur, tofauti ya tuhur ni wewe kujisafisha, lakini tahur ni ile nyenzo unaitumia ili wewe uwe safi. Ndugu zangu, nasema hivi tuelewane vizuri, maneno haya tuyatazame kwa undani yalivyotumika. Kuna neno wudu na wadu. Wudu ni wewe kuchukua udhu, tendo la kuchukua udhu, wudu. Lakini akasema wadu, wau kwa fatha na wau kwa dhumma, tofauti na kuja. Wau kwa dhumma ni tendo la kuchukua udhu, lakini wadu ni tendo cha kuchukua nyenzo ya kutaka wewe utie udhu. Ndio daa biwadhui. Musalama alitaka apewe maji kwenye chombo kwa lengo la kutaka kujitwaharisha. Kwa hiyo udhu ni kuchukua udhu, wadhu ni maji ambayo unayetumia katika wewe kujitwaharisha kwako. Sawa sawa na neno hili ambalo hivi sasa tunalitumia, neno wuqud, kwa neno waqada. Wuqud ni kule kuwasha moto, lakini waqudi ni ile nyenzo ya kuwashia moto. Tofauti ya suhur na sahur. Suhuri tendo la kula dako, sahuri ndo dako wenyewe. Kwa hiyo hapa amesema ulaika hum waqudu, si wuqud, hum waqudu nari, hao wenyewe ndio kuni za kuwashia moto, ndio kuni za moto. Islam, hatari kubwa, hatari kubwa. Na hivi ndivyo ambavyo ukija katika tafsiri yetu ndani atakutafsiria neno waqudi kwa maana ya hatabu, kwa maana ya kuni. Innal ladhina kafaru, akawale waliokufuru, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, Wa ulaika hum, wa ulaika hum. Neno hum limekuja tena hapo wakati ulaika inatosha, ni taukidi. Wa ulaika, hao, hum dhamiri imekuja, ilitosha ulaika waqudu nar, lakini ulaika hum waqudu nar, hao hasa ndio kuni za moto wa jahannam. Ay innal ladhina kafaru billahi wa birusulihi, wale wote waliomkanusha na kumpinga Allah tabaraka wa taala na wakapinga mitume wake, lam tamna'ahum lam tamna' anhum amwaluhum wala auladuhum adhab Allah, hakika wao mali yao wala watoto wao vitu hivi havitoweza kuwaepusha wao na adhabu ya moto wa jahannam. La fi dunya wala fil akhirah, si hapa duniani hawatoweza kukingwa na adhabu ya Allah kwa sababu ya mali na watoto wao, adhabu wataipata tu, wala si akhira hawatoweza kukingwa na adhabu ya Allah eti kwa sababu ya mali, eti kwa sababu ya watoto waliokuwa nao hapa duniani, havitomsaidia vitu hivyo. Na mwanadamu atasema leo mimi siwezi kuteketea, ya Rabbi sauqaddimu laka fidiyatan min mali au shakhsiya, mimi nitatoa mali niko nayo na watu wangu nitatoa. Fayaqulu laka maulana, Mola mtukufu atakwambia yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya leo bwana, mali wala watoto havina msaada, illa man ata Allah biqalbin salim, ila yule ambaye amemwendea Allah na moyo salama, moyo ulioepukwa na dhambi, moyo usiokuwa na shirki, huyu ndo atakayeingia katika radhi za Allah tabaraka wa taala. Kinyume chake haiwezekani. Anasema ulaika almuttasifuna bitilka asifati, hao watakaosifika na sifa hizo za ukaidi katika dunia hii, kupinga na kuishi wanavyotaka wao, hawataki kufuata wanavyotaka Mola mtukufu. Hum hatabu jahannam, wao ndiyo kuni za moto wa jahannam, alladhi, kuni ambazo tuqad bihi yawm alqiyama, zitawashwa kwazo siku ya Kiyama. Subhanallah, moto unawaka, sababu ni miili ya viumbe, ndio chanzo cha moto kuwaka. Hii ndio adhabu ambayo Allah imeandaa kwa wale wote wakaidi, wapinzani katika ulimwengu huu, wakifuata zaidi matakwa ya nafsi zao, wakishindwa kufuata taratibu ambao Allah amewawekea katika ulimwengu huu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu alayhi wakila, umemuona yule ambaye kafanya hawa ndo mola wake, hataki kufuata sheria ya Mungu, wewe utampa msaada gani kama mtu aina hiyo? Ameamua mwenyewe, basi asubiri tu, moto ndiyo makazi yake. Fana billahi min dhalika. Allah tuepushe na moto, hatuwezi Waislamu, hatuwezi wanadamu sote, hakuna anayeweza kumiliki duniani tu kaa la moto, acha kaa chechea moto, hatuwezi seuzi na moto huo ambao Allah ameandaa specially kwa ajili ya watu wakaidi. Allah akiendelea kusema kadabi ali fir'auna walladhina min qablihim kadhabu biayatina faakhadhahumullahu bidhunubihim wallahu shadidul iqabi. Kadabi ali fir'aun, hao wapinzani wako wote katika zama zako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sha'anuhum kasha'ani ali fir'auna, dabuhum kadabi ali fir'auna, tabia zao, desturi zao, mwenendo wao ni sawa na mwenendo wa wale watu wa Firauna. Walladhina min qablihim, na wote walikuwa kabla yao. Kadhabu biayatina, walizipinga na kuzikanusha aya zetu. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Allah tabaraka wa taala akawaangamiza kwa sababu ya dhambi zao hizo. Hawasikii, mitume wamewajia na kuwaonya, lakini bado wakashikilia na mila na desturi zao mbovu walizokuwa nazo. Fa akhadha Allahu bidhunubihim, Allah tabaraka wa taala akawaadhibu kwa dhambi zao hizo. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi si wenye kuadhibu mpaka tupeleke mtume mjumbe. Kwa hiyo wamepelekewa mitume wakaendelea kuwa wakaidi, Kama unavyoona kwa Firauna na mfano wake na wale kwa kabla yao wote, mitume imekuja wakawaelekeza, lakini bado wakashikilia lile ambalo wao wanalo. Kwa hivyo kama ilivyokuwa kwa hao, basi na wao kadhalika wakiendelea na msimamo wao huo, wasisikie kwa wanachoelekeza, basi utaratibu ni ule ule mmoja, kama ilivyokuwa kwa watu wa Firauna ambao kadhabu biayatina, walizipinga aya zetu, fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Allah tabaraka wa taala akawaadhibu kwa dhambi zao. Wallahu shadidul iqabi, na Allah tabaraka wa taala ni mkali wa kuadhibu, hakuna mfano wake, ni mkali hasa, hakuna ambaye anayeweza kusogea angalau kwa hisia kuweza kukaribia adhabu za Allah, hakuna. Wala yuthiku wathaqahu ahad, hakuna anayeweza kutesa kama anavyotesa Allah tabaraka wa taala, hakuna anayeweza kuadhibu kama anavyoadhibu Allah tabaraka wa taala. Washa'nu haulai lkafirin, na ilivyo mila na mwenendo wa hawa makafiri, kasha'ani ali firauna, kama ilivyo tabia na mwenendo wa watu wa Firauna, wa man qablahum, na waliokuwa kabla yao, minalladhina kafaru, miongoni mwa wale ambao wamekufuru, wa min qablihim, na waliokuwa kabla yao, minalladhina kafaru, miongoni mwa waliokufuru, billahi, walimkufuru Allah tabaraka wa taala, wakadhabu biayatihi, wakazipinga aya zake, fa'adhabahumullahu, Allah akawaadhibu. Faakhadhahumullahu ay fa'adhabahumullahu bisababi dhunubihim, kwa sababu ya dhambi zao. Walam tanfa'ahum amwaluhum wala auladuhum, na wala haikuwafaa wao mali yao wala watoto wao, kwa hivyo ambavyo wanaojidai. Wallahu shadidul iqabi, na Allah tabaraka wa taala ni mkali wa kuadhibu, liman kafara bihi, atakayemkanusha na kumpinga Allah tabaraka wa taala, wakadhaba biayatihi, na akazipinga aya zake. Allah tabaraka wa taala ni mkali wa kuadhibu. Ndugu zangu watukufu waumini, tazameni aya zinavyoshikamana. Aya ya kwanza tulianza kuisoma imeonyesha miongoni mwa sababu za viumbe wanadamu hapa duniani kumwacha Mola mtukufu hakuna jingine, ni fahari ya mali, ni fahari ya wingi na kuungwa mkono na watu, kuanzia watoto wake na jamaa wakimunga mkono kwa namna aliyokuwa nayo, basi wana fahari kubwa sana, hujisahau akamwasi Mola mtukufu katika ulimwengu huu. Kumbe mtihani tu ukapewa. Lakini sasa akatwambia hali hiyo ilikuwepo si kuanzia hao Makureishi wanayoyafanya na watakaofuata kutoka huko nyuma kwa Firauna na waliokuwa kabla yao. Huu ndio mwenendo wa wanadamu wenye tabia na mwenendo kama huu. Kama alivyoadhibu hao na hao wataadhibiwa, na watakaofuata wote wataadhibiwa. Hakuna atakayefurukuta akatoka katika hili, hakuna. Ikiwa hali ndio hii, Waislamu, kuna haja gani mimi kuendelea kwa wakaidi kwa Mola? Kuna haja gani mimi kuendelea kupingana na Mola mtukufu? Kuna haja gani? Kwani tuwadaike na dunia tukamwacha Mola mtukufu? Kuna haja gani? Na hali ndio hii. Sasa aya inayofuata, Allah tabaraka wa taala anazidi kutia msisitizo wa nguvu miongoni mwa vitu ambavyo mwanadamu hapa duniani vitaweza kumwangamiza ni kupitia viumbe ambavyo Allah ameumba. Wanadamu kwa wanadamu wenzi wao, yes, kafiri hataki, basi naweza kuadhabu kupitia kwa mwanadamu mwenzake au kiumbe yote hapa duniani. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, akhera sasa atapambana na adhabu kali zaidi kuliko ya duniani, na akatupiga mfano mbele ya hilo. Allah anasema qul lilladhina kafaru, Muhammad sasa endelea kuambia, yani ndio kweli, sema kuambia wale waliokufuru, satughlabuna, nyote mtakuja kushindwa tu, hakuna njia yote, wewe utashindwa tu hapa duniani kwa hali yeyote ile. Allah utashindwa tu unayekusudia wewe, iwe upepo uletwe, mvua iletwe, au hata wanadamu wenzio Kupitia wanadamu watokezea hayo, basi yatakuwa. Wanasema qul lilladhina kafaru, sema kuambia wale ambao wamekufuru, satughlabuna, mtashindwa nyinyi, watuhsharuna ila jahannam, na mtakusanywa kwenye moto wa jahannam, wa bi'sal mihad, na ni makazi mabaya sana mtu kuingia katika moto wa jahannam. Qul lilladhina kafaru, sema kuambia wale ambao wamekufuru, satughlabuna, nyinyi mtashindwa, watuhsharuna, na mtakusanywa, ila jahannam. Qul lilladhina kafaru, sema kuambia wale waliokufuru, satughlabuna, nyinyi mtashindwa, watuhsharuna, na mtakusanywa, ila jahannam, kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal mihad, na kwa hakika ni tandiko baya sana hilo mtu kwenda kulilalia hilo la moto wa jahannam. Qul lilladhina kafaru satughlabuna, mtashindwa. Nani atakawashinda? Bila shaka tutapigiwa mfano, lakini waumini wa kweli katika ardhi ndio watakawashinda hawa, na mwisho wa siku wataingizwa katika moto wa jahannam, na hiyo sehemu ni mbaya sana. Lahum min fawqihim ghawash wa min tahtihim ghawash, tazameni, juu yao godoro la moto wa jahannam, chini yao godoro la moto wa jahannam. Chini wanalalia moto, juu unawafunika moto. Yani kitanda chao, firashi yao ni moto, shuka yao ni moto, wapo katikati na mazingira hayo magumu. Huko ni akhera, duniani ni kichapo kwenda mbele, na kama ima kupitia mikono ya wanadamu au kupitia mambo aliyoweka duniani Allah, maradhi, korona hiyo na mfano wake, na majanga mengi yanajitokeza, vimbunga, upepo mkali, mafuriko, sisi ni miongoni mwa adhabu za Allah kwetu sisi. Lakini bado wanadamu kwa yote haya hatuoni wala tusikii. Anasema qul, sema ayuha rasul, ewe mjumbe, lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru, ala ikhtilafi diyanatihim, kwa mujibu wa tofauti ya itikadi zao. Kusema waeleze dianatim, kuona kwamba makafiri wana itikadi tofauti katika nyoyo zao. Kwa hiyo waambie kwa mujibu wa itikadi zao tofauti ndani ya nyoyo zao, wote waeleze. Sayaghlibukum almu'minuna, jamani nyie mtakuja shindwa, watakushindeni waumini. Watamutuna ala alkufri, na mtakufa kupitia ukafiri mliokuwa nao. Watamutuna alkufri, na mtakufa kwa ukafiri wenu huo. Wayajma'ukumullahu ila nari jahannam, na sasa mtakusanywa na Allah tabaraka wa taala kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal firashu lakum, na kwa hakika hakuna godoro baya kwa ninyi kama godoro hilo ambalo nyinyi mtakalokuwa nalo kulalia katika moto wa jahannam. Hakuna baya kama hilo. Wa bi'sal mihad, mihadi alfirash. Hii ni lugha. Kama unavalia firash ukajisikia vizuri, safirashi yako wewe inakuwa ni moto, godoro moto, shuka moto, uko ndani ya moto wa jahannam. Wa bi'sal firashu lakum, ubaya ulioje wa godoro lenu katika moto wa jahannam. Sasa Allah tabaraka wa taala hayasemi haya ila nathibitisha kwa mifano, kama alivyosema Allah aliwaangamiza waliopita, waliangamizwa watu wa Firauna waliangamizwa. Qur'ani inatuthibitishia pale ambapo falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, walipokutana makundi mawili Wakasema watu wa Musa, wafuasi wake, inna la mudrakun, sisi tumeshapatwa, kwa maana tushaangamizwa. Hao jamaa ndo hawa hapo hao. Firauni na jeshi lake wanakuja kwa nguvu na wamejipanga, wana silaha kweli kweli. Sisi ni kidogo na ni dhaifu, tumeambia tuondoke, tunaondoka, tuko bahari, bahari hapa tenda wapi? Inna la mudrakun. Qala kalla, Musa akasema hapana, inna ma'i rabbi sayahdin, tulieni, mimi ninaye Allah, maiyatullah, ataniongoza nini cha kufanya. Ushupavu na ujasiri na uthubutu wa Musa kwa imani aliyokuwa nayo kwa Mola, yakini aliyokuwa nayo, hakutetereka na kuona bahari mbele na maadui wanakuja. Yeye kamwamini Allah. Allah alimpa amri, toka nenda, amekwenda, amekuta yale ni mtihani. Kwa hiyo anamuomba Allah tu, hakuna mwingine yote ya kuomba ni Allah. Haya maneno yanasema anamuomba Allah, nipe hidayah Mola wangu, hawa viumbe wako na wale viumbe wako, niko kwa ajili yako na wewe ndio ulionituma, na hawa dhamira yao ni kuondosha ambalo wewe unataka liwe. Sasa ya Rabbi, nipe nusura yako. Hana wasiwasi wote Musa, inna ma'i rabbi sayahdin, mimi na Mola mtukufu ataniongoza. Naam, Allah tabaraka wa taala akampa wahai, fauhaina ila Musa an alqi asaka anudhib bi'asaka al-bahr, piga bahari kwa bakora yako hiyo, piga. Musa kaipiga ile bahari kwa bakora, fanfalaqa, bahari ile ikatengana. Fakana kullu firqin katudi al-azim, ikawa kila pande la bahari huku na huku kama jabali kubwa sana. Musa akapita kavuka vizuri kwa salama, akaenda zake. Firauni anakuja akiamini ya kwamba anamuwahi Musa na watu wake, kabla hajavuka shakuta watakwenda juu kwa juu. Musa anamalizika kuvuka, Firauni yuko ndani ya bahari, anatoka, anataka kutoka, bahari inajifunga mbele, arudi nyuma mbio, atoke asije kama na maji nyuma, bahari ishajifunga, kajikuta sasa katikati, huku kilima ukilima, maji hayo yanamfunika, hana vya kufanya. Anamwita Musa, ya Musa ghithni, ni uko yuko wapi? Allah kamwangamiza Firauna, ahlaka Firauna, kamwangamiza Firauna kwa kumfisha kwa maji. Kwa hiyo fa akhadhau bidhunubihim, Allah aliwaadhibu kwa dhambi zao. Watu wa Nabii Nuhu waliangamizwa kadhalika, waliomkataa kwa bahari, kwa maji kufurika, wakateketea wakangamia. Kaumu yote iliyopita kabla yake Firauna waliangamizwa na waliofuata. Na hawa akasema kama ilivyo hao, basi na wao ndio hayo hayo. Kadabi ali Firaun walladhina min qablihim kadhabu biayatina fa akhadhahum Allahu bidhunubihim wallahu shadidul iqabi. Sasa natuonesha mfano katika jamii ile ambayo mtume ameishi nayo, Makureish, namna walivyoangamizwa wao na wakijigamba kwa uwezo mkubwa waliokuwa nao, mali waliokuwa nayo na nguvu walizokuwa nazo, lakini Allah aliwaangamiza kupitia viumbe kama wao. Allah anasema qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, enyi waumini, enyi waumini, eleweni ya kwamba hakika imekuwa kwenu nyinyi, mmekuwa na alama na dalili tosha, mnaye Mola mtukufu. Thibitini katika imani yenu, msitoke, ilindeni imani yenu, ishini hivyo. Ujasiri mnaopata wapi? Angalieni mfano na alama pale ambapo yalipokutana makundi mawili, fi fiataini iltakata, makundi mawili yalipokutana, fiatun tuqatilu fi sabilillahi, kundi la mwanzo lilikuwa likipambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na hili ni kundi la Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake maswahaba. Wa ukhra, na kundi jingine kafiratun, hawa wao walikuwa ni makafiri. Yarawnahum mithlaihim ra'ya al-ain wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Yarawnahum, wanaona wao, mithlaihim, maradufu yao, ra'ya al-ain. Tena muono huu si muono wa kuota ndoto, ni muono wa jicho la kawaida la mtu macho na jalala usingizi, Haoti ndoto, jicho la kawaida wala hakika wanaona wao ni maradufu yao. Wallahu yuayidu binasrihi man yasha, Allah tabaraka wa taala hutia nguvu kuipa nusura kwa nusura yake, humtia nguvu kwa nusura yake yule anayemtaka. Nani anayemtaka? Si kwa upendeleo, yule mwenye imani sahihi na alikuwa tayari, Allah anampa nguvu. Waislamu katika vita hii, ukisoma katika aya ambayo katika sura Al-Anfal, Allah anasema wa idh yurikumuhum idhil taqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula wa ila Allahi turja'u al-umur. Subhanallah. Iangalia aya hii na ile kule. Watu kusema aya hizi mbona zinagongana? Mbona ziko tofauti, inasema hivi inasema hivi? Hapana. Wanazuoni katika kutafsiri anasema kumbuka, idh yurikumuhum, kumbuka Allah tabaraka wa taala alipokuonesheni nyinyi kwa wao, idhil taqaitum, wakati nyinyi mnakutana wao, fi a'yunikum qalila, kwa mtazamo nyinyi mkijiona mnaonekana kuwa ni kidogo, wao wanakutazameni nyinyi ni kidogo, mnaonekana wadogo, wao ni wengi. Waislamu, hakika vita hii ni vita ya Badri. Waislamu walikuwa ni 300 takriban na 13, lakini makafiri baina ya 1000 na 900, yaani ndio 1000. Kwa hivyo wao wanawajia Waislamu, wanaona Waislamu kidogo. Wakati huo huo, wayuqallilukum fi a'yunihim, halafu Allah akafanya nini? Ni wachache zaidi. Mnapojiona nyinyi kwamba ni wachache kwenye macho yao, wakati aya ya nyuma inasema wamekuwa nyinyi ni wengi zaidi kuliko wao, hapa nyinyi mnaonekana wadogo zaidi. Anasema hili limefanyika liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ili Allah hukumu jambo lake ambalo tayari ameshahukumuliwe. Aliwafanya wakati wanakuja washajiike kwa nyinyi ni kidogo, na nyinyi akakufanyeni ni kidogo, wakati wao wanakuja nyinyi muonekane ni wadogo, ili nyinyi msije mkaghururika kwa kujiona nyinyi wengi wao ni kidogo, mkamsahau Mola mtukufu, ili ujasiri wenu na maombi yenu utegemee kwa Allah ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo mkajiona nyinyi kidogo, wao wakathamini ni kidogo, wakawa wanakuja kwa wingi kwa sababu nyinyi kidogo. Lakini sasa waliposogea, subhanallah, wakaona nyinyi wengi, na nyinyi sasa mkajiona mna ujasiri na wao ni kidogo, wakati tayari mapambano yameshaanza. Hili Allah amelifanya kwa hekima kubwa, ili wale wasogee waje, kwa sababu mngeonekana wengi kabla wao hawajafika kwa ninyi mko wengi zaidi kwa wao, wangetishika. Lakini wamewafanya kwamba nyinyi mko kidogo, wanakuoneni kwa mbali. Waliposogea na mambo yalivyoanza, nyinyi mkaonekana wengi. Baada ya mapambano kukimbia hawezi. Allah akafanya hayo ili lile ambalo limetaka liwe iliwe. Kwa kweli Waislamu, vita hii ni alama kubwa kweli kweli kwamba sisi tunaye Allah tabaraka wa taala. Idadi ya Waislamu ilikuwa ni 313, makafiri wanakwenda kwenye idadi ya watu 1000. Lakini njoo katika upande wa silaha, nguo za vita Waislamu walizovaa ni nguo kidogo, lakini wao takriban 600 nao wamevaa nguo za vita zile za kuzuia silaha. Lakini ukija katika upande wa vipando, Waislamu wana farasi wawili, wakati wenzao wana farasi zaidi ya 200. Hao kwenye mapambano tu. Waislamu wana ngamia 70, wao wana ngamia 700. Hivyo utapambana vipi na watu wa aina hii? Idadi yao ni kubwa, vifaa vingi, wamejiandaa vya kutosha. Hivi ndivyo walivyokuwa katika mtazamo wa kawaida. Waliposogea sasa katika medani ya mapambano ya vita, pamoja na wingi wao na vifaa vyao walivyokuwa navyo, Waislamu walikuwa ni kidogo. Katika dalili za kushinda Waislamu, akafanya macho yao wale yaone hawa ni wengi maradufu. Waliteremshiwa viumbe wengine wa ziada ambao walikuwa ni malaika, na wakachukua sura za binadamu, wakawa Waislamu ni maradufu yao. Hii mithlaini si mara mbili yao. Mwarabu anaweza kusema indi alf, Wa ahtaju ila mithlaiya, na 1000 nataka mara mbili ya hii 1000, yani mithlaiya maana yake nataka 2000 nyingine, kwa maana ziwe tatu. Kwa ukiangalia hapa idadi ya Waislamu na hawa kweli walikuwa wamewaona zaidi maradufu yao wao, kwa sababu Waislamu 300 wao wanafika 1000, ina maana sasa wamekiuka ile nusu, zaidi ya nusu. Kwa hiyo maradufu yao wameona, wakajikuta wao ni kidogo, Waislamu wamekuwa mara mbili ya wao, zile vile ilivyo kwa wao. Na hii ilikuwa ni sababu ya ushindi. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatil fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlihim ra'yal 'ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan liulil absari. Katika hayo kuna mazingatio tosha kwa watu wenye busara, kwa watu wenye uoni wa moyo na imani. Watazingatia, watajua nini kilichokuwepo hapo. Ndugu zangu, katika vita hii Waislamu waliokufa ni 14, 6 ikiwa ni Answari na 8 wakiwa ni Muhajirin. Lakini makafiri 70 kufa na 70 kutekwa ni katika vita hii. Yaani ulikuwa ni ushindi mkubwa sana. Magwiji na mang'ongo wa kikafiri basi siku hiyo walikichezea kichapo na wakafariki katika siku ya vita hii. Ndio maana Allah anatuambia maneno haya mazito sana yenye kuimarisha yakini zetu na imani zetu kwake Allah. Kama una yakini Muislamu, basi yakini izidi. Una imani, basi imani izidi zaidi. Kama huna, basi imani isogee. Huu ni ukweli kwamba jamani, nyie satughlabuna, mtashindwa, watakushinda Waislamu na mamu wameshindwa. Vita hii imetokezea na si tu zote takribani wameshindwa wao, kuthibitisha kwamba dini ya Allah ni ya kweli, Allah yupo. La msingi ni kumtegemea tu Allah. Ni mafunzo makubwa hayo: yakini, tawakul, subira. Lakini usitegemee vitu kwamba utashinda kwa vitu, la, hapana. Allah yupo na ni mweza. Qad kana lakum dalalatun wa ibra, ninyi Waislamu mna dalili, mna dalili na mna mazingatio, mna alama, mna Allah na ibra. Fi firqataini, kwenye makundi mawili, iltakata, iliyokutana, lilqitali, kwa ajili ya mapambano, yauma badrin, siku ya vita vya Badri. Ihdahuma firqatun mu'mina, kundi la mwanzo ni kundi la waumini, wa hiya Rasulullah sallama, naye ni mjumbe wa Allah wa sahabu na masahaba wake. Tuqatil fi sabilillahi, wao walikuwa wanapambana kwa ajili ya Allah. Litakuna kalimatullahi al-ulya, ili neno la Allah liwe juu. Hii kheri ya watu kuwaokoa na balaa la dunia na kupata akhera yao kwa salama liwe wazi, watu walione, waamini, wasogee. Likiwa chini alionekani, watu wamegubikwa na ukafiri, watakwenda kwenye ukafiri. Kwa hiyo madhumuni litakuna kalimatullahi al-ulya, neno la Allah liwe juu, lidhihirike, watu wote walione, wapate kufuata, waokoke na hilaki ya dunia, lakini waokoke na adhabu mbaya na maisha magumu yajayo ya akhera. Ndio makusudio yake. Wao wanapigana kwa ajili hiyo, lengo lao, dhamira yao ni hiyo, si jambo jingine lolote lile. Wa kalimatu alladhina kafaru sufla, na kalima ya waliokufuru na itikadi ya ukafiri iwe chini, isiwe juu ikadhirika, watu wataimiteti, wataiga, wataangamia duniani na akhera. Ifichikane, watu wasiige, wakaangamia duniani na akhera. Ndio madhumuni wa Uislamu, hakuna mengine. Wal ukhra, na kundi jingine, firqatun kafira, ni kundi la makafiri, wa hum kufaru Maka, na hapa wale makufari wa Maka ambao walikuwa wapinzani wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhina ambao kharaju fakhran, walitoka kwa ufahari mkubwa sana, wariaan, na kwa kujionesha kwamba wao ni magwiji, wao ndio wenyewe na wana uwezo wa asabia, na ametoka hali ya kuwa wakiwa na mori wa kutetea makabila yao, mori wa kutetea yani ile itikadi yao mbovu ya utetezi wa makabila na maeneo. Hilo ndo walikuwa nalo, hawana jingine.
Anapigana kutetea hayo. Wametoka kwa mazingira hayo, kwa mipango yao hiyo. Yarahumul mu'minuna dha'f wa yarahum dha'faihim haqiqatan ra'y al-ain, wanaona yarahumul mu'minuna, wanaona Waislamu kuona makafiri maradufu yao, hakikata ra'y al-aini, ni kwa hakika kwa mtazamo wa jicho wanaona kwa wengi. Fanasara Allahu awliyaahu, Allah tabaraka wa taala akawanusuru vipenzi wake. Wallahu yuayidu binasrihi, Allah tabaraka wa taala akawanusuru, anamnusuru, yani yuayidu binasrihi, humpa nguvu kwa ushindi wake, humpa ushindi wake Allah tabaraka wa taala man yasha, anayemtaka. Inna fi dhalika la ibra, katika hayo kuna mazingatio, waidha na mawaidha li ashabi albasairi, kwa wale watu wenye uoni wa ndani, uoni wa imani. Basair ndio Waswahili wakasema ahli basairi, manake watu wa busara, wanaona mbali. Busara swadi kaifanya kwa sini, busara, kwa sababu ya basair si jicho kwa maana ya jicho, watu wenye uoni wa mbali wanaona kwa yakini na mioyo yao ya kumtambua Mola tabaraka wa taala, wanaona mbali. Kwa hiyo mwezi wote anayeona mbali huwa hawi na pupa, yuko tayari kustahamili kwa sababu kuna faida kubwa anaiona mbele. Asiona hivi hukimbilia ila haraka likamwangamiza. Lakini wale wenye muono mkubwa wa mbali huwa na busara sana, wanakuwa wasikivu, wastahimilivu, kwa sababu wanajua kwamba mwisho wake atakuwa ni huu. Asiyekuwa na hivi huwa ni mtihani. Ndio tuite watu wa busara watusaidie katika hili. Katika hayo kuna mazingatio na mawaidha tosha kwa watu wenye uoni mkubwa wa yakini na imani, watu wenye busara, wenye maarifa yao. Kama hauna haya shekhe, si rahisi kuona, hata uambiwe vipi inakuwa ni vigumu. Liyalamu, ili watambue, anna nasra, hakika nusra, li ahli limani, ni kwa watu wa imani. Wa in qalla adadum, hata kama watakuwa ni wadogo, ni wachache, basi watapata nusra. Hilo lifahamike hivyo. Wa anna alhazimata, na kushindwa, li ahli albatil, kwa watu wa batil. Wa in kathura adadum, hata kama wao watakuwa wengi kiasi gani, watashindwa tu. Hivyo ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala anapotuelekeza. Zuyina linnas. Sasa Allah tabaraka wa taala aya alipoanza anahitimisha kutuonesha vishawishi vikubwa katika ulimwengu huu kama alivyosema huko awali. Sasa anafafanua kwa undani kabisa uelewe ujasiri na uthubutu wa mtu, mali, watoto ni vyanzo vya mtu kumkufuru Mola. Sasa anaeleza sababu yake ni nini. Allah anasema zuyina linnas hubbu shahawat, wamepambiwa watu hubbu shahawati, kupenda matamanio. Haya ndio maumbile ambayo sisi tunayo, tunatakiwa tupambane yasitutoe kwenye mstari haya matamanio haya, tupambane. Ndio maana tukaletewa mitume, tukaletewa vitabu, tukapewa tiba sahihi ya kuweza kutibu haya matamanio yakakaa kwenye msingi uliokuwa sawa sawa. Ukishindwa kuwa kuhudhuria vikao kama hivi, ukishindwa wewe kuwa na adhkari za mara kwa mara, ukishindwa wewe kuwa karibu na Allah kwa kuangalia maneno yake matukufu, ni vigumu kushindana na hili, ni vigumu sana. Kwa nini? Zuyina linnas, wamepambia watu hubu shahawati, hubu kupenda, ashahawati matamanio, binan nisai, kwanza wanawake. Tunashuhudia leo Waislamu katika jamii yetu namna ukafiri ulivyoingia. Alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum dara albawar. Zamani jamii hasa upande wa Zanzibar ni jamii ilikuwa na maadili ya hali ya juu. Watoto wa kike wana stara kubwa na wanaheshimiwa sana, yani malezi yao ni tofauti. Leo imekuwa ni tofauti. Katika chanzo cha balaa basi ni wanawake.
Tembea maeneo mbalimbali Zanzibar sasa hivi, kumbi za starehe, basi wanawake ndio vinara wa fujo, kutembea uchi, kushawishi na mfano kama huo. Leo huwezi kutoka katika ukanda chochoroni ukatembea miguu mitano, basi utaona balaa. Hii ni hatari. Matokeo yake sasa, chuki, uhasama, uadui umekuwa ni mkubwa baina yetu sisi. Tunaripotiwa kila siku, watu wanapigana, watu wanaachana, watu wanatengana, watu wanauana. Chanzo ni nini? Ni wanawake. Mke wa mtu anamsaliti mume wake na kutafuta mwanamume mwingine, anathubutu kulifanya hilo bila wasiwasi wa aina yoyote. Na mtu anaua au anauana au anahasidiana, chanzo ni wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, kuanzia wanawake. Zanzibar leo imechafuka. Miongoni mwa vinavyosababisha kukosa amani Zanzibar ni masuala ya wanawake kuwa ni chanzo cha fujo, kwenda uchi, ulevi, zinaa imekuwa ndo pahala pake. Ndoa wanaoana hawadumu na wasioana ni zinaa tu kwenda mbele. Hili lipo, tutaepuka nalo vipi jamani? Ni kurejea kwenye maadili sahihi, hakuna njia nyingine. Walbanina, na watoto, fahari ya watoto mtu aliyekuwa naye anapambana hata akikufuru, lakini fahari ya watoto awe nayo. Jamani, haijakatazwa kupenda wanawake, haijakatazwa kupenda watoto, kupenda wanawake kwa misingi sahihi. Katika mambo ambayo Mtume sema anasema hubibat li, kuna mambo nimependezwa mimi, miongoni mwayo qurrat ayun, uzuri ya kuona kwa wake zangu au wanawake, wake zake, ajisikia raha kumwona mkewe. Hili swala limependezeshwa kwake. Na mimi na wewe, kama utampenda mkeo kwa mazingira kwamba huyu ni mke wangu, ukawa naye kwa insafu sawa, lakini kumpenda mtu kinyume na utaratibu ukaharibu mazingira, hilo tatizo. Mwanao mpende, lakini usimpende ukakufuru hata siku moja, asiwe sababu ya kufuru. Waalamu annama amwalukum wa auladukum fitna, tambueni hapa kwenye mtihani mkubwa kwenye mali na watoto, tutaangamia kwa hili. Si tatizo. Vitu hivi sio kwamba tusivipende, kuna mipaka yake, lakini msingi ni imani. Lakini tumepambiwa hapo sisi Waislamu au si wanadamu. Walqanatiri almuqantara, na mirundo mingi, yani mali nyingi, watu kuwa na mali nyingi ndio sifa. Mwanadamu kavutiwa huko, kila kukicha na kwenda kumiliki tu, kuwa na mali tu, si tatizo. Lakini je, umiliki wako na kukusanya mali ni misingi sahihi? Kama kinyume chake, shekhe, unaangamia. Akisema al-alf al-ulufu al-muallafa al-milioni al-malayinu al-malyana, yani mamali mengi, mali nyingi sana ulikuwa nayo wewe. Kwa hiyo al-qantara wal-qanatir al-muqantara, mali iliyokuwa nyingi. Watu wamepambiwa hilo, kukusanya mali kwa wingi, wamepambiwa hiyo. Minadhahabi, ikiwa ni dhahabu, walfidda, na fedha, walkhailil musawwama, na farasi waliotiwa alama kwa uzuri uliokuwa nao, kwa alama maalum, wal an'ami, na wanyama hawa kufuga, ng'ombe, mbuzi, mfano wake kama huo, walharthi, na mashamba. Hayo ni mambo ambayo wanadamu wamepambiwa kuyapenda. Automatically mwanadamu vitu hivyo atavipenda, hakuna anayechukia vitu hivyo. Hayo ndo usahihi Allah anatueleza. Hakuna mwanadamu atakayechukia wanawake au akachukia mali au kuwa na watoto, hakuna. Bali vitu hivyo ndio chanzo cha vita na migogoro katika jamii. Hivyo ni chanzo. Kwa nini? Kwa sababu watu walivipenda alafu wakakiuka utaratibu kwa sababu vitu hivyo. Ndio maana Allah anasema kwa kumalizia, fadhalika mataul hayati dunia. Jamani, hayote ni starehe hapa duniani tu. Wallahu indahu husnul maabi, kwa Allah tabaraka wa taala ndio kwenye makazi marejeo mazuri zaidi. Tusighururike tukadaika na mambo hayo, Tuishi katika mstari sahihi. Kama ni wanawake, basi hakikisha kwamba unawapenda, lakini mapenzi ya mitume yasiyokwenda kinyume. Wapende, iwe ni mkeo au wote wale, wapendeni, usiwafanye vurugu, kwa maana ukimpenda mtu hutomuudhi, hutomfanyia siyofaa, utamjali, utamheshimu, utamlinda, basi haya hapo ni sahihi. Kinyume chake inakuwa ni kosa. Anasema katika tafsiri yetu, yukhbiru Allahu ta'ala, Allah tabaraka wa taala anatueleza tulifahamu na ndio ukweli, annahu, kwamba yeye hassana linnasi, kawapambia watu, ibtilaa lahum, kwa lengo la kuwatahini, hakuna jingine, ni mtihani huo. Hubu shahawati dunyawiya, kupenda matamanio ya kidunia, mithlu nisai walbanina, mfano kupenda wanawake na watoto, wal amwali alkathira, na mali nyingi, ndio alqanatiri almuqantara. Qanatiri, kantara ni mali nyingi, qanatiri jamu, afra almuqantara, iliyokuwa nyingi zaidi. Kupenda mali nyingi, haya mapambo yamepambiwa. Almujtamia min adhabi, iliyokusanyika miongoni mwa dhahabu, walfedha na fedha, walkhairi almuallama alhisan, na farasi waliyetiwa alama kwa uzuri waliokuwa nao. Almuallama, waliotiwa alama kwa uzuri waliokuwa nao. Wa ziraata al-ardhi, na kulima ardhi. Hayo ni mapambo ambayo sisi tumepambiwa kwa Allah anatutaini. Dhalika mataul hayati dunia, hiyo ni starehe ya maisha duniani. Yutamatau bihi, yani ustarehe watu kwa ajili hiyo, fatratan, kwa kitambo kifupi tu, thumma yazulu, kisha vitu vinaondoka hivyo. Wangapi walikuwa na vitu kama hivi, lakini wako wapi? Alikuwa na mali nyingi, alikuwa na watoto wengi, kamiliki ardhi kweli kweli, ana majumba mengi, ana maeneo mengi, analima sana, lakini yuko wapi? Yako wapi yote hayo? Kaondoka, ameacha. Ni starehe za duniani tu. Fala yambaghi lilmu'min, haipasi kwa muumini an yataalaka bihi, kujitundika kwa vitu hivyo. Yani haipasi muumini roho yake kuchooka na kuvutika na kuhamasika na hayo, ikawa tena hana raha kwa hayo. Haipasi muumini kujitundika kwa hayo. Wallahu indahu wahdahu husnul marji, Allah peke yake ndio mwenye marejeo mazuri. Wa huwa aljanna, na hii ni pepo alati ambayo ardhuha samawati wal ardi, ardhuha samawati wal ardi, upana wake ni mbingu na ardhi. Walamma kanat shahawatu dunya munqati'atan, na ilivyokuwa matamanio duniani yenye kukatika, nabaha Allahu ila ma huwa khairu min dhalika, Allah ametanabaisha kuyaendea yaliyokuwa bora zaidi kuliko hayo. Na ni yepi? Akasema, qul Muhammad, waambie, aunabbiukum bi khairi min dhalikum, je, nikuelezeni iliyokuwa bora zaidi kuliko hayo? Nikwambieni jambo ambalo ni bora zaidi kuliko wanawake, kuliko watoto, kuliko mali, iwe fedha, iwe dhahabu, wanyama, mashamba, nikwambieni bora kuliko hayo. Lilladhina taqaw, lakini kwa wale waliomcha Allah hapa duniani. Lilladhina taqaw inda rabbihim, kwa wale waliomuogopa Mola wao, jannat, wao watapata pepo, si moja, jannatun, pepo nyingi, tajri min tahti al-anhar, chini yake inapita mito, khalidina fiha, watakaumo milele, wa azwajun mutahhara, na watapata wake waliokuwa safi, mutahhara, safi. Nini maana ya safi hapa? Hapa duniani kuna baadhi ya wakati unakumbana na wanawake wanakuwa da mtihani ndani ya nyumba, usafi hawana, wachafu, wananuka ukurutu, huvutiwi na mazingira yake, inatokezea hivyo. Hilo moja. Lakini pia pili, hapa duniani vyovyote itakavyokuwa, Allah tabaraka wa taala ameweka hedhi na nifasi ni miongoni mwa vitu muhimu katika maisha ya mwanamke, ndio uzazi uko hapo, lakini sometimes inakuwa ni kero kwa upande mwingine, unatakiwa na subira. Sasa akhera hakuna mwanamke atakayeguswa na hedhi, hakuna, ni mutahara muda wote, safi muda wote, kero hii huikuti tena. Kwa hiyo azwajul mutahhara. Sasa je, kuna bora kuliko hili hapa duniani? Ukiwa naye Kuna sometime inakuwa hivyo, hamna raha yote, lakini sasa akhera mutahara. Je, si bora zaidi kuliko hayo hapa duniani? Chochote unachokipata huko ni cha milele, na wewe mwenyewe unakuwa katika umri huo huo, huzeeki, upungui, si bora hilo? Waridwanun min Allah, kubwa zaidi Waislamu, kubwa zaidi, kubwa zaidi kwa yote, kupata radhi za Allah tabaraka wa taala hapa duniani, miliki kuwa na vyote kama kama umekosa radhi za Allah, shekhe, ni mtihani mkubwa sana, mtihani hakuna liwalo, na kama ni kubwa tu, kwa sababu umekosa radhi za Allah tabaraka wa taala. Waridwanu min Allah wallahu basirun bil ibadi, Allah tabaraka wa taala anawaona vyema waja wake. Huna ulifanyalo sijikane mja wewe, jirekebisha, turudi kwa Mola wako mtukufu. Qul ayuha rasul ukhbirukum, sema kumwambia ewe mjumbe wa Allah, sema ewe mjumbe wa Allah, je, nikuelezeni bikhairi min tilka shahawati, jambo bora zaidi kuliko hayo matamanio yenu hapa duniani. Lilladhina taqaw Allah, waliomuogopa Allah tabaraka wa taala, bifili taatihi, kwa kutekeleza yale ambayo Allah ameyataka kwa kumtii yeye, watarki maasiyati, na kuacha kumwasi Allah. Kipi bora? Jannatun, ni pepo, tajri min tahtiha, min tahti kusuriha, hupita chini ya majumba yake, wa ashjari, na miti yake, anhari, inapita mito kwenye makasiri, miti mizuri chini yake inapita mito, khalidina fiha, watakaomo milele, la yudrikuhum mautu wala fana, hakuna kufa wala kutoweka, hufi wala humaliziki, upo humomo. Wala hum fiha azwajul mutahharat, haumo wako wanawake ambao ni tohara, ni safi, min kulli su'in fi khalqihinna, na kila ubaya katika maumbile yao, wa akhlaqi, na tabia yao. Yani kimaumbile ndiyo hedhi na mfano wake hawana tena, na tabia zao zile tabia chafu chafu zinazokera hawana tena, ni watu safi kabisa unaokutana nao katika pepo tukufu ya Allah. Walahum ma'a dhalika, na watapata wao pamoja na hayo yote ridwanullahi, ridwanu minallahi, watapata radhi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Yuhilu alaihim fala yasqat alaihim abadan, ambao itakuwa ni halali kwa wao, hata wakasirikia wao milele Allah tabaraka wa taala. Wallahu basirun bi ahwali ibadihi, Allah tabaraka wa taala anayajua vyema mazingira yote ya mwanadamu katika ulimwengu huu, anayajua vizuri. La yakhfa alayhi shay'un minha, hakuna hata kitu ambacho kwake kinafichikana ili uelewe. Sayujazihim alaiha, Allah atawalipa wao kwa hayo, hakuna kinachofichikana, Allah atawalipa tu. Uislamu ndio Qur'ani, hayo ndio maisha ya Muislamu, inamlazimu Qur'ani ijue kama hivi na kuliko hivi. Hapa ndipo anapoweza kufaidika na dunia yake, lakini akhera yake zaidi. Summary na faida chache katika ukurasa huu. Anasema min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, ujumbe unaotakiwa kuondoka nao hasa kwa ufupi katika yote tuliyozungumza. Anasema anna ghurura al-kufari bi amwalihim wa auladihim lan yughniyahum yawm al-qiyama min adhabillahi ta'ala idha nazala bihim. Udanganyifu, udanganyika kwa makafiri kwa sababu ya mali yao na watoto wao, hali hiyo haitowasaidia wao siku ya kiyama na chochote pale ambapo itakapofikia adhabu tukufu, adhabu ya Allah tabaraka wa taala, havitowasaidia vitu hivyo. Adhabu utaipata tu duniani na akhera. Faida ya pili, an-nasru haqiqatan. Anasema nusra kwa uhakika sa la yataalaku bimujarradi al-adadi wal-udda, haipatikani kwa sababu idadi kubwa ya watu na maandalizi makubwa, yani kwamba watu wengi, tuko wengi au tuna vifaa vingi, tuna silaha sana, haiambatani na mazingira hayo. Nusra ya Allah Waislamu, elewa fikira yako kwamba ili sisi tushinde tuwe wengi, ili tushinde lazima tuwe na vifaa sana. Nusra haipatikani kwa njia hiyo. Angalia vita vya Badri, Waislamu ni kiduchu, hawana vifaa vya kutosha. Kilichowafanya washinde kitu gani? Si wingi wa watu wala silaha kuwa nazo nyingi, la yakini yao na ukweli wao, basi walishinda. Uchache wao si tatizo, tatizo nini? Quality yao ikoje? Hili ni swala la msingi katika maisha ya wanadamu hapa duniani, hasa Uislamu. Wa innama bita'yidi llahi ta'ala wa aunihi, ni kwa msaada wa Allah Na kuwapa nguvu Allah tabaraka wa taala, lakini sababu ikiwa ni yakini yao ya kweli kwa Mola wao mtukufu, pasina kutegemea vitu hapa ulimwenguni. Akiwa na yakini hiyo wanashiriki, basi hapo nusra Allah inakuja moja kwa moja, si kwa sababu ya wingi wala vifaa kuwa vingi sana. Faida nyingine ya tatu, zayyana Allahu taala linnasi anwa'an min shahawati dunya liyabtaliyahum. Allah amewapambia watu matamanio katika hapa ulimwenguni ili wajaribu. Waliyalama taala man yaqifu inda hududi biman yata'ada, na ili Allah apate kujulisha watu wapate kutambua nani ambaye anasimama vizuri kwenye sheria na nani ambaye anakiuka sheria hizo. Basi hilo tu tukapewa mtihani huo. Na faida nyingine na ya mwisho kwa leo, kullu naimi dunya wa ladhatiha qalilun zailun, kila neema hapa duniani na ladha yake vyovyote ilivyokuwa ni ndogo, ni duni na itaondoka tu. La yuqasu bima fil akhirah, haipimi wala haigezeki hata kidogo na yale yaliyokuwa katika maisha ya akhira. Min naimi alazimi alladhi la yazulu, katika neema kubwa isiyoweza kutoweka. Yani hapa duniani vyovyote itakavyokuwa ni kitu duni kabisa na kinaondoka, hakiwezi kupimwa hata kidogo na thamani ya vitu vilivyokuwa akhera hata kidogo. Kwa hivyo mwanadamu usihadaike na dunia, usighururike na afya, usighururike na maarifa yako na elimu yako na cheo chako na mali yako na watoto wako vika kudanganya. Usifanye hivyo. Allah anatunasihi sana, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, msidanganyike na mali zenu watoto wenu na mkamwacha Allah tabaraka wa taala. Namuomba Allah tabaraka wa taala hayo yote ya kheri ambayo Allah anatueleza atupe taufiki kujua kwamba ni kheri na tupe taufiki ya kuweza kuifuata, na yote ambayo sio sahihi alituonesha atupe taufiki ya kujua kwamba kweli sio sahihi na atupe taufiki ya kuepuka haya. Hakuna wa kutuwezesha hilo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair.